Mimi naitwa Magdalena Felix. Nashukuru sana kwa kanisa hili kwa kunipokea mara ya kwanza nilipofika hapa. Siku ya kwanza nilipofika hapa ilikuwa ni siku ya Jumanne. Nilipata miujiza. Baba aliniombea, akaniambia kwamba anaona kwamba mimi ni mtu ninayetumia sana pombe. Kweli mimi natumia sana pombe na miaka 16.
Miaka 16.
Miaka 16 nilikuwa nakunywa pombe na anasa za dunia.
Umeokoka lini? Jana.
Ndio.
Una uhakika umeamua kuokoka kabisa? Yani umeshaamua kuokoka?
Ndio.
Una uhakika wa kurudi nyuma tena kabisa?
Hapana. Kabisa.
Dunia kwa heri kabisa.
Amen.
Nimesikia nikwambie hivi, kwa sababu umekubali kuokoka na kuyaaga mambo yote ya dunia na historia mbaya ulizozifanya kwenye dunia, Mungu anasema atayageuza maisha yako.
Amina. Amina. Amina Baba. Amina Baba. Amina Baba. Amina. Amina Baba.
Unajua historia yako nje ya kabla ya wokovu, maisha yako yalivyokuwa mabaya.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wewe unatakiwa uje siku. Mimi simfahamu dada. I don't know where you come from. Lakini naona mbingu ikifurahia sana udada kuokoka. I see the heaven rejoice. Hawataelewa. Sometimes we talk in parables, they don't even understand. That's what we say, ni furaha mbinguni huyu dada kuokoka. Angekutana na wewe na hujasimama.
Siku hiyo hiyo nilivyotoka hapa nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamkuta mwenzangu ambaye alikuwa ni rafiki yangu. Akaniambia nimekununulia drinki. Nikamwambia, akaniambia nimekununulia pombe.
Nini hiyo? Inaitwaje hiyo?
Henken. Nikamwambia mimi sinywi tena pombe. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hapana. Akaniambia umeenda kwenye makanisa gani hayo na kati nilikuelekeza kanisa la kwenda kusali. Nikamwambia lile kanisa ulionielekeza, amini kuna mtu alikuja kunifuata katikati ya kanisa lile nililokuwa ninasali, akanielekeza nije kwenye ile kanisa hapa. Lakini nilipotea, mimi naishi Goba, lakini hili kanisa nilikuwa silijui. Nikaenda kanisa lingine ambalo liko Kimara Baruti. Wakati nimekaa pale kanisani, yule mtumishi akanifuata akaniambia, dada, hujambo? Nikamwambia sijambo. Hapo umeletwa na nani? Nikamwambia mimi nimeelekezwa nije kanisa la mchungaji Daniel Joshua. Akaniambia sio hapa, liko Goba.
Oho.
Lakini
Mshangilie Yesu kwa makofi. Huyo ndugu Mungu ambariki huko alipo.
Amen.
basi akaniambia lakini unaweza ukasali hapa, kama utapenda huduma ya hapa naomba uendelee kuja.
Sawa.
Basi mimi siku hiyo nikaa ninazunguka Goba. Nilipokuwa nazunguka Goba nikakutana na Dada Mary Sungura. Nikamuuliza samani, mimi simjui, nilimuuliza simjui, yani ndio mara ya kwanza tu.
Umjui ndio umekutana naye tu.
Nikamwambia dada samani, naulizia kanisa moja nimeambiwa ni lizuri sana, lakini nimeelekezwa na mtu ambaye yuko kwenye kanisa ambalo siwezi kumtaja. Nimeelekezwa,
Sasa angalia, anayemwelekeza na yeye yupo kanisani na ni wapiga kinkuu. Hakika nawaambieni wachungaji, tutaenda mbele za Mungu, hatutakuwa na kondoo nyuma. Tutaulizwa wale kondoo tuliowapa wako wapi? Unasema ndio hawa. Anakuambia mbona ni fisi wote, hakuna kondoo hata mmoja. Ngoja nikuulize swali la msingi rafiki, naomba unijibu, usiogope. Huyu aliyekununua kinkuu na yeye ndo alikuelekeza kwenye kanisa jingine ukaabudu.
yani huyo ndo alikuwa ananielekeza mimi niende kwenye hilo kanisa, lakini nikitoka kanisani tukirudi tunakunywa pombe kama kawaida. Sasa tunaendelea na maisha yetu.
Mnaendelea na maisha yenu ya anasa.
Kwa hiyo mimi sasa nilipomwambia kwamba mimi kuanzia leo sinywi pombe na kuanzia leo sitoenda sehemu za miziki. Basi nilipofika hapa siku ya Jumanne baba akaniona. Kwa hiyo mimi kuanzia sasa hivi nimeacha pombe, na nilikuwa ninatembea na mume wa mtu. Siku hiyo nikamwambia kwamba kuanzia leo mimi sitokuhitaji, ukarudi kwa mke wako.